Kiungo wa soka Matuidi ambaye anakipiga Juventus ya Italia inayoshiriki Serie A amepatikana na ugonjwa wa corona. Klabu yake Juventus imethibitisha hilo kwa kumfanya afikishe idadi ya wachezaji 6 ambao wana virusi vya corona ndani ya Italia. Raia wa Ufaransa ambaye alishinda kombe la dunia alikuwa ameshawekwa kwenye uangalizi maalum tangu Machi 11 na kwa sasa anaendelea vizuri. Matuidi mwenye miaka 32 anakuwa mchezaji wa pili ndani ya Juventus kugundulika kuwa na virusi vya corona. Wa kwanza alikuwa na Daniel Rugani ambaye aligundulika wiki iliyopita. Kwa sasa masuala yote ya michezo ndani ya Italia yamesimamishwa mpaka Aprili 3, ambako hatua nyingine zinatarajiwa kuweza kuchukuliwa ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanaweza kuepuka mikusanyiko inayochukua idadi kubwa ya watu kutokana na dalili pamoja na namna ya uambukizwaji wa ugonjwa huu mpya ambao umeisumbua ama unaendelea kuisumbua ulimwengu. Kwa sasa baadhi ya matamasha na masuala ya kimichezo ni kama yamesitishwa na kusubiri tarehe rasmi ambazo zimetangazwa kiulimwengu, na baadhi pia mataifa yameendelea kufuata maambukizi mbalimbali ambayo yanaendelea kutolewa, ikiwemo Tanzania pia imepata ongezeko la wagonjwa wengine wawili na kufikisha watatu, ambao kwa sasa Dar es Salaam yuko mmoja na Zanzibar yuko mmoja, lakini pia yuko raia wa Tanzania ambaye yuko mkoani Arusha, naye akitajwa kuwa miongoni mwa watu ambaye kwa sasa anaendelea vizuri, ikiwa ni pamoja na jinsi ambavyo taharuki iliweza kuchukuliwa, lakini serikali imeendelea kutoa maelewano ya hapa na pale, ikiwa ni pamoja na elimu ambayo kwa mara kadhaa pia imeendelea kuwaweka katika hali nzuri baadhi ya watu ambao walikuwa hawajafahamu njia halisi nini na namna ya kujikinga, matumizi hasa mahususi ya maski, nini kifanyike, nini kisifanyike, katika kuhakikisha kwamba mambo mbalimbali yanaendelea kuchukua nafasi. Kumbuka mashindano yote ya ligi ya soka Ulaya yakiwemo Champion League, nazungumzia UEFA, ligi ya Ulaya, mechi ambazo zinatarajiwa kuchezwa, ambazo zilitarajiwa kuchezwa wiki ijayo ziliahirishwa kutokana na mlipuko wa corona virus. Draw kwa ajili ya raundi ijayo ilipangwa kufanyika tarehe 20 Machi, ambako pia imeahirishwa katika Champion League. Mechi kati ya Manchester City na dhidi ya Real Madrid, Juventus dhidi ya Lyon, Barcelona dhidi ya Napoli, Bayern Munich dhidi ya Chelsea zote zimeahirishwa. Mechi za Manchester United, Wolves, Rangers katika ligi ya Ulaya pia zimefutwa ama kuahirishwa. Mechi zote za robo finali ya ligi ya Ulaya vijana zilizokuwa zimepangwa kuchezwa tarehe 17 na 18 Machi pia zimesitishwa. UEFA imesema kuwa maamuzi ya saidi ambayo yatasaidia kuhusiana na mpangilio au kuahirishwa kwa mechi hizo yatatolewa baadaye mara baada ya bodi kukaa. Bodi ya soka Ulaya imewaalika mawakili mbalimbali wajumbe wa mashirikisho 55 mkutano usiku ya Jumanne kujadili mikakati ya kukabiliana na mlipuko wa corona virus. Mechi ya Manchester United na Wolves Rangers katika ligi ya Ulaya pia zilifutwa kutokana na hali hiyo. Mechi zote za robo finali ya ligi ya Ulaya vijana zilizokuwa zimepangwa kuchezwa kati ya tarehe zilizokutajwa nimeweza kuahirishwa. Kati bodi hiyo ya ligi ikitaraji kukutana, baadhi ya mambo pia ikiwemo mpangilio wa Euro 2020 ujadiliwa kwa mkutano huo. Zaidi ya watu 125,000 wamepatikana na virusi vya corona katika nchi 118 kote duniani kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Idadi kamili ya vifo vya watu ni zaidi ya 46,000. Mechi zilizoahirishwa zinatarajiwa pia kuchezwa kati ya miezi kadhaa ijayo ikiwemo Aprili na tarehe za katikati. Champion League ikiwemo Bayern Munich na Chelsea, Barcelona na Napoli kama alivyokutajia, City pamoja na Real Madrid, Juventus dhidi ya Lyon, Juventus ambayo pia imekuwa mwathirika wa ugonjwa huu kwa idadi ya wachezaji wawili waliofikia mpaka sasa kutoka katika timu hiyo moja ambayo imekutwa na madhara na athari ya virusi hivi vya corona. Yote kwa yote, bado kumeendelea kuwa na tetesi za soka barani Ulaya licha ya kuwemo kwa ugonjwa huu ama virusi hivi vya corona, ambako inatajwa kwamba Manchester United imepania pia kusaini mkataba beki wa Barcelona na Ufaransa Samuel Umtiti mwenye miaka 26 msimu huu, chanzo kikiwa ni Sport de Spanish. Manchester City itazuia uhamisho wa winga wa Algeria Riyad Mahrez mwenye miaka 29 kujiunga na Paris Saint-Germain msimu ujao wa joto.
Chanzo kikiwa ni Goal kimeripoti. Lakini Chelsea imeipatia kipaumbele mpango kumsajili mshambuliaji wa Lyon Mfaransa Moussa Dembele miaka 23 dirisha la usajili wa wachezaji watakapofunguliwa msimu ujao wa joto. The Athletic imeweza kutoa ufafanuzi wa taarifa hiyo. Blues wameripotiwa kuwasiliana na Porto kuhusu uhamisho wa beki wa Brazil Alex Telles mwenye miaka 27. Lakini pia Chelsea na Manchester City wanamfuatilia mshambuliaji Inter Milan na Argentina Lautaro Martinez ambaye pia Barcelona wanamhitaji. Nyota huyo wa miaka 22 pia ananyatiwa kwa karibu na Barcelona kama alivyokujuza. Beki wa Liverpool na Croatia Dejan Lovren mwenye miaka 30 anang'ang'aniwa pia na Arsenal pamoja na Tottenham Hotspur. Mira imeweza kuripoti beki wa England Leighton Baines ambaye kwa miaka 35 anataka kusaini mkataba mpya wa mwaka mmoja na Everton licha ya tetesi zinazomhusisha kwa uhamisho wake kwenda LA Galaxy, ambako The Athletic pia imeweza kutoa ufafanuzi juu ya taarifa hiyo. Jurgen Klopp anapanga kufanya mabadiliko makubwa katika kikosi chake cha Liverpool ambako huenda yakajumuisha wachezaji 6 kuondoka klabuni hapo. Beki wa Manchester United Mreno Diogo Dalot mwenye miaka 20 anasema mchezaji mwenzake Bruno Fernandes atakuwa shujaa wa klabu hiyo. Sky Sport imeweza kuripoti Everton wanajiandaa kuungana na Inter Milan kumsaka kiungo wa kati wa Roma na Italia Pellegrini ambaye ana miaka 23, ambako pia taarifa kutoka Italia zinaeleza kwamba wanaweza kukamilisha uhamisho huo endapo kama watazingatia baadhi ya makatazo waliopewa pamoja na mazingatio ya muhimu. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV, ripoti za wakati huo, lakini pia uchambuzi, maelezo, habari na mengine mbalimbali ambayo yanajiri kutoka Tanzania, nje ya Tanzania, ukiwa na uchambuzi wa kina, maelezo, habari na mengine mbalimbali yanachukua nafasi ulimwenguni kote. Kwa sasa tahadhari ulimwenguni kote ni kuhusiana na virusi hatari maarufu kama COVID-19 ambavyo ni virusi vya corona ambavyo vilianzia huko Uchina kwa ripoti za awali tangu mwezi Januari, na kwa sasa tukiwa mwezi Machi tayari vimeathiri ulimwengu kwa ujumla na vifo vinatajwa zaidi ya 46,000 ulimwenguni kote tayari vimeshakwisha kupoteza maisha ya baadhi ya watu ikiwemo wana michezo mbalimbali ambao wamekumbwa na swala hili. Lakini kwa Tanzania, Afrika Mashariki, Tanzania imepata ongezeko la wagonjwa wawili ripoti za awali ambao nao wamefikia watatu sasa, Arusha ikiwa moja, Dar es Salaam moja na Zanzibar mgonjwa mmoja. Kwa hiyo yote kwa yote, naamini tahadhari zinaendelea kutolewa na Wizara ya Afya, lakini pia Shirika la Afya Ulimwenguni WHO ni za msingi kuendelea kuzitilia maanani kuona namna gani ya kuweza kuepuka madhara haya ambayo yanaendelea kujitokeza. Lakini kupitia hilo, Bodi ya Ligi Tanzania, nazungumzia kupitia Kasongo, katibu wake, ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na jinsi ambavyo watafanya mara baada ya siku 30 ambazo zimetolewa na serikali. Kama ugonjwa huu utakuwa bado haujakoma, nini ambacho wao kama kamati wameadhimia kuweza kukichukua, ikiwa ni pamoja na katazo ambalo serikali imelitoa, ikiwa ni pamoja na kufunga shule na vyuo mbalimbali, kuweza kuona namna gani pia kuepuka na mikusanyiko na madhara mbalimbali ambayo yanaweza kuletwa na gonjwa hili la corona. Na bodi ya ligi yenyewe imekaa na kuweza kuona maamuzi ambayo yatafanyika. Kwa uchache ni kwamba wamejadili wanaweza wakacheza michezo hiyo bila ya mashabiki pale siku 30 zitakapopita, ambako itakuwa ni kati ya mwezi Aprili tarehe za katikati ambako itakuwa na mwendelezo, ambako timu kadhaa zimesalia na michezo 11 ikiwemo Young Africans. Simba wamesalia na michezo 10 wakiwa ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kucheza michezo 28 wakiwa na alama zao tayari kibindoni 71 kibindoni. Young Africans mara baada ya kucheza michezo 27 na alama 51 ikiwa ni tofauti ya alama 20 dhidi ya vinara wa ligi hiyo wekundu wa Msimbazi Simba.
La mpira wa miguu Tanzania kimeridhia kwa kauli moja kusimamisha michezo yote ambayo bodi ya ligi na TFF wanaisimamia ikiwemo Vodacom Premier League, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na michezo ya RCL kwa maana ya ile michezo ya mabingwa wa mikoa ambayo ilikuwa inaendelea katika vituo vyetu vinne vya Kilimanjaro, kule Morogoro, Kigoma na kule Lindi ama Songea kama takuwa sijakosea. Kwa hiyo kwa kauli moja kikao kimeridhia michezo yote ya ligi na mashindano yote yanayosimamiwa na TFF na bodi ya ligi kuweza kusimama ili kuunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazuio, lakini sio mazuio tu, Bali na sisi kama shirikisho na sisi kama bodi tunakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba huo ugonjwa wa korona tunapambana nao ili kuweza kuutokomeza kwa kipindi hiko cha mwezi mmoja. Azimio la pili la kikao chetu ni kwamba kikao kwa kauli moja kimeazimia kwamba pale mwezi mmoja utakapokuwa umekwisha na serikali wakajiridhisha kulingana na tathmini ambazo watakuwa wamezifanya kwamba tuko salama na tunaweza kuendelea na ligi, basi kikao kimeazimia kwamba wale wachezaji wahusika wa hizo ligi ni vizuri wakafanyiwa vipimo ili kuweza kuwa salama kabisa na hilo janga. Kwa hiyo kwa kauli moja kikao kimeridhia kwamba tutakaporudi pale ambapo serikali watakuwa wameridhia ligi kuendelea, michezo kuendelea, mikusanyiko kuendelea, basi wachezaji wote wanaoshiriki hizo ligi zetu watatakiwa wafanyiwe vipimo. Azimio la tatu ni kwamba kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba kwa mazingira sasa tuliyokuwa nayo, tukirudi kwenye hiyo michezo, tukirudi kwenye ligi zetu, kwamba tutaendelea kucheza pasipokuwa na watazamaji. Hiyo yote ni kujaribu kuona jinsi gani ambavyo tunakuwa na tahadhari za ziada katika kuelekea tunamalizia michezo yetu iliyobaki. Nyinyi wote ni mashuhuda, mtakumbuka kwamba katika ligi kuu tumebakisha mizunguko 8, katika ligi daraja la pili tumebakisha mizunguko 4, ligi daraja la kwanza tumebakisha mizunguko 4, lakini ligi yetu ya daraja la pili tumebakisha mzunguko mmoja ili ligi iweze kumalizika. Lakini sisi sote ni mashuhuda, kule RCL zilikuwa zipo katika hatua ya awali, lakini kwa tangazo hili na agizo hilo la Mheshimiwa Waziri Mkuu tumelazimika kuweza kusimamisha mara moja. Kwa hiyo pale tutakaporudi, kikao kimeazimia kwamba ligi zote hizo zitachezwa bila ya watazamaji ili kuendelea kuwa na tahadhari na huo ugonjwa. Azimio la nne, kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba kama serikali itakuwa imeridhia baada ya huo mwezi mmoja shughuli zote za michezo ziweze kuendelea na shughuli nyingine, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumejielekeza kwamba ligi yetu iweze kuisha ndani ya mwezi wa 6 ili kuweza kutoa nafasi kwa vilabu vyetu ambavyo vitakuwa vimepata nafasi ya ushiriki wa mashindano yale ya kafu na mashindano mengine, tuweze kuwasilisha hayo majina kafu kwa wakati na kwa muda ambao tutakuwa tumetakiwa kuwasilisha. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hayo ndiyo maazimio manne ambayo kikao cha uongozi wa bodi ya ligi wameweza kufikia ili kuweza kutoa mustakabali wa ligi zetu na michezo ambayo inasimamiwa na bodi ya ligi kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF. Asanteni sana, nashukuru.
La wachezaji wote.
Sisi tutakuwa kama wasimamizi tu, lakini moja kwa moja vilabu husika vitahusika na hilo zoezi la kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wanashiriki ligi husika wako salama na hawawezi wakaleta madhara kwa wenzao, ili kuweza kuendelea kuteki hizo preventive measure katika kuhakikisha kwamba nchi yetu na ligi zetu zinakuwa salama.